Habari, karibuni kwenye chaneli yangu, karibuni sana. Kwa majina naitwa Mary, karibuni. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Na ninawashukuru wote kwa support yenu, nimeona mnaendelea kunisupport na channel inaendelea kukua. Na moja kwa moja leo ninataka kuongelea kwamba hakuna mtu chini ya jua ambaye hapendi kuwa na sifa nzuri kwenye jamii inayomzunguka au mahali alipo. Kila mtu anapenda sifa nzuri na ni kitu chema mtu unapokuwa na sifa nzuri mahali ulipo, iwe ni mahali unaishi, ni eneo unalofanyia kazi, ni kitu kizuri. Lakini kuna baadhi ya watu wao wanapenda kuwa na sifa nzuri, ila wanapenda sana kuchafua wenzao, kuwasema watu vibaya, kusema vitu vya uongo, ili tu mtu achukiwe na watu, ili tu mtu asiwe na sifa nzuri. Hicho ni kitu kibaya, na ninatoa rai kwa wale ambao wana tabia hizo, please tuache, kwa sababu hata wale watu ambao unakaa nao kumsema mtu fulani kwamba hana sifa nzuri au mtu fulani yuko hivi na hivi, ukae ukijua na wewe ukitoka na wao wana kusema nyuma. Huwa ndo hivyo ilivyo, kwamba mtu yote anaopenda kusikiliza vitu vibaya vya mwenzake au anaopenda kutangaza vitu vibaya kuhusu mwenzake, anapotoka tu kwa wale watu, kwa sababu ni tabia ambayo watu wanakuwa nayo, inakuwa na wewe ni rahisi, yaani wewe ukiwapa tu mgongo na wewe wanaanza kukusema. Kwa hiyo kama wewe unavyopenda sifa nzuri mbele za watu kwenye jamii yako iliyokuzunguka, ni vizuri na wewe ukawa unaongea mambo mema kwa habari ya watu. Ni vizuri na wewe ukawa unasema, yani unatoa sifa nzuri kwa habari ya watu. Kila mtu ana kasoro yake na kila mtu, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, yani kila mtu ana shida yake mahali. Kwa hiyo ni kiasi tu cha kuchukuliana kwamba huyu ni mdhaifu hapa na mimi ni mdhaifu eneo hili, basi muendelee na maisha. Asanteni, nawapenda, muwe na siku njema.